Kwa kiasi kikubwa, na imekuwa kila wakati, kila hata wageni wanapofika wanafurahia, na wakati mwingine watu wanatamani kuendelea kuwepo Tanzania. Hii ni kutokana na elimu ya uzalendo ya hasa ya waasisi wetu wa taifa, kwa maana ya Tanzania. Walijenga misingi imara ambayo viongozi wetu wote wa kitaifa wameendelea kuisimamia misingi hiyo, na nyinyi wenyewe ni mashahidi na mmekuwa mkisema hapa kwamba tumeshuhudia mara kadhaa hata rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila anapokuwa akisimama anahubiri umoja na mshikamano, na hiyo ndio tunu moja muhimu sana ya uzalendo ambao tumeachiwa na waasisi wa nchi yetu, na sisi tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaendeleza uzalendo, na pale inapoanzishwa sasa taasisi, maanake tumeona kwamba pamoja na kwamba tumejengewa hii misingi ya uzalendo na viongozi wetu na viongozi ambao bado wanatuongoza kama Mheshimiwa Rais wameendelea kuhubiri, lakini ipo haja ya taasisi sasa ikasimama na kuhakikisha kwamba jambo hili la uzalendo linahubiriwa bila kuchoka, si tu kwenye nyumba za ibada, lakini kwenye maeneo ya mkusanyiko wa watu. Tunatambua kwamba sasa hivi tuko kwenye kampeni ya sensa ya watu na makazi. Jambo hili ambalo linafanyika nalo ni jambo la kizalendo, ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakifanya, ni pamoja na taasisi hii ambayo leo tuko hapa kwa ajili ya kuizindua. Lakini pamoja na kwamba tunaizindua, lakini kuna shughuli pia ambayo inaambatana na hiyo ya sensa, na hii yote wanaifanya kwa kutambua umuhimu wa sensa. Mambo haya ni mambo ya kizalendo. Wangeweza kusema tu kwamba jambo la sensa hili si linasimamiwa na viongozi wa serikali, sisi tuna haja gani kama taasisi kulihubiri? Lakini si wao tu, viongozi wa dini pia nimewasikia wamesema hapa, wametukumbusha, na wao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanashirikiana na Mheshimiwa Rais ili tuwahamasishe wananchi washiriki kwenye sensa ya watu na makazi, ili mipango mbalimbali ya maendeleo ambayo itakuwa inapangwa na serikali ifanyike kwa ukamilifu na kwa uhakika, kwa maana kwamba tutakuwa tumetambua idadi ya watu ambao lakini vile vile kwamba serikali tutakapokuwa tumetambua idadi ya wananchi ambao tutaenda kuwahudumia na bajeti zake kupangwa sasa kikamilifu bila kumwonea yoyote, maanake kuna fedha nyingi zitaletwa na serikali. Mheshimiwa Rais ameendelea kuleta fedha nyingi, ni mashahidi, bila kuwa na wasimamizi ambao ni wazalendo na wamelelewa, wamejaa maadili ndani yake. Maanake unaweza ukakuta fedha zile zinazotoka pamoja na jambo hili ambalo linaenda kufanyika hili la sensa ya watu na makazi ambalo nalo linaenda kutumia fedha, tusipowaandaa watu na umma, tunajua uzalendo upo, lakini matumizi mabaya ya mali na fedha za serikali zinafanyika na watu. Pamoja na kwamba tumekuwa na watumishi wa Mungu, nyumba za ibada, wanatuhubiri kila mara tukienda kule tunakumbushwa kuishi katika misingi ya maadili, kupendana sisi kwa sisi, kama ambavyo tumeweza kukumbushwa hata hapa wakati tunasikiliza kutoka kwa watumishi wa Mungu. Lakini bado binadamu bila kukumbushwa ukengeuka. Na ndio maana taasisi hii sasa imeanzishwa ili kwamba tuendelee kukumbusha umma. Haina maana kwamba maadili kwa watu au uzalendo haupo, upo, lakini kwa sababu kuna umma, kuna watu, Na maovu yanafanyika katikati ya watu, ni lazima kuwe na watu ambao wanaweza wakakumbusha mara kwa mara. Yawezekana akikumbushwa sana, mtu anaweza akaona kwamba hiki ninachotaka kukifanya, wakati mwingine ndani ya moyo wake na nafsi yake vikamshuhudia na kuona kwamba jambo hili ninalotaka kulifanya ni jambo baya. Mfano, kama ni mtu ambaye anahudumia watu kwenye hospitali ya umma au ya binafsi, akaamua kutoka na dawa ambazo zimeletwa kwa ajili ya kuhudumia umma, akaenda nazo nyumbani, na wakati mwingine akaenda nazo kula, akakaa nazo kwa sababu zilikuwa hazihitajiki, lakini amezichukua mpaka zika expire. Maanake utakuta hapo sasa ndipo tunaposema kwamba uzalendo pamoja na majukumu yao walionayo, lakini wakasema kwamba ipo kazi tunatakiwa tuifanye, tumsaidie pia Mheshimiwa Rais. Mtu mwingine anaweza akaona kama ni jambo la kawaida, lakini lina umuhimu wake, hasa unapokuja kwenye shughuli zile za maendeleo. Kwa wale ambao tumejaliwa kupewa dhamana, lakini hata wananchi, siku hizi serikali inaleta fedha mpaka ngazi ya mitaa, kata na kule kwenye jamii yenyewe tunaunda kamati ambazo zinasimamia. Sasa bila kuhubiri uzalendo, kwa sababu fedha zote zinaenda kule. Kama ni simenti inanunuliwa ngazi ya eneo ambapo ujenzi unafanyika, kama ni bati zinanunuliwa pale. Maanake bila kuwakumbusha watu kwamba hiki ambacho kinaenda kuwekezwa pale, kujengwa pale, kinaenda kusaidia umma. Kama ni kituo cha afya, kitaenda kutibisha watoto, kina mama, vijana, wazee na marika yote ya wananchi. Kwa kama utaiba simenti, utachukua nondo, maana yake utazorotesha ile shughuli isikamilike kwa wakati uliopangwa, na mwisho wa siku ile dhana nzima ya uzalendo katika nchi yako na katika taifa lako na kwa watu wako inakuwa imepotea. Kwa mtu anapofanya anataka yeye ajinufaishe, lakini kuna watu kwa namna moja au nyingine atakuwa amewaumiza, au hata kama itakamilika, itakamilika sio kwa ubora ule uliokusudiwa. Hapo sasa elimu ya uzalendo na kuwakumbusha wale ambao wanapata hizi fursa waweze kusimamia, kwa sababu kwenye vituo huko, kwenye miradi hii ambayo tunaitoa huko, wapo ambao wananchi wanajitokeza, wanaunda, wanakuwa ni sehemu za zile kamati na hawalipi, lakini wanasimamia fedha nyingi ambayo itawezesha kila ambacho kinaenda kutengenezwa pale mpaka kikamilike. Huo ni uzalendo. Ndio watu kama hao, tukiwa na taasisi kama hii, na mimi niwaambie, kwa hiki ambacho mmekianzisha ni kizuri sana, kitatusaidia kama nchi kutukumbusha na kuhakikisha kwamba tunakuwa na mwelekeo wa pamoja. Na wakati mwingine taasisi yenu itakapokuwa na kukua na kufika maeneo yote ya nchi yetu, si mbaya mkaandana kupitia kwa wadau, kwa sababu wadau wakiona kazi, na mimi sina shaka kwa kweli mmeanza vizuri sana.
Wananchi Wazalendo wamefungua akaunti pale mtaa wa Kongo yenye nambari 23310025316. Tunapenda kuwakaribisha wananchi wote muweze kujitoa ili kufanikisha malengo makuu ya kupeleka ajenda ya uzalendo Tanzania. Nawakaribisheni sana kwa huduma zingine za kifedha, karibuni sana.
Asante. Basi wakati huu